Jaribu kuwarahisishia Ramadhani wenzetu ambao wako katika mazingira kidogo yenye changamoto kama wajane, wagane, wanafunzi walioko wa vyuo na sekondari ambao wako mbali na nyumbani, na watu wengine kwenye mahitaji mengineo. Na lengo hasa ni kuwafanya, huu ni mwezi ambao Qur'ani ilishushwa, ni mwezi ambao tunatakiwa kufanya ibada sana. Tunataka kuwapa nafasi ya kufanya ibada, wasio wanawaza Ramadhani yao kwamba wanafunga na iftari yao wataipata wapi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن
Kwa jina naitwa Omari Kidundai, mimi ndio katibu wa mbunge Hamisi Mwinjuma Mwana FA wa jimbo la Muheza. Leo hii tupo hapa kwa ajili ya kufuturisha ambao yeye ameungana na Mheshimiwa DC au mkuu wa wilaya wa Muheza kwa ajili ya kufuturisha. Leo ni watu 1000 na kesho watu 1000 na kesho kutwa tena watu 1000. Lakini Mheshimiwa mbunge alishaanza kufanya hili jambo hili siku za nyuma na ni kama wiki moja iliyopita kwa kufuturisha msikiti mkubwa katika tarafa ya Muheza na pia alifuturisha katika tarafa ya Bwembwera katika mji wa Bombani. Naomba sana Waislamu wote waje angalau wapate hii futari ya pamoja ambao ameiandaa yeye pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Muheza.
Mwenyezi Mungu, na pia niwaombee sana kwa Mungu hawa viongozi ambao wamefanya zoezi hili, kwa sababu hizi ni fadhila kubwa sana katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani. Ni fadhila nyingi sana kumfutarisha mtu ambaye kidogo kwa lugha ya Kiswahili tunasema zofu la hali, yani watu wenye hali ya chini ambao kidogo nafikiri nitakuwa nimeeleweka vizuri. Na vile vile niseme pia hata kwa watu wengine ambao labda wako nje ya Muheza, zoezi kama hili wasite kulifanya. Hili ni zoezi lenye thawabu kubwa, hasa tukiangalia katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni fadhila nyingi sana za kumfutarisha mtu aliyefunga.
Kama mnavyoona leo tuna shughuli ya kufuturisha watu wenye mahitaji. Nikisema watu wenye mahitaji ni wale watu ambao anafunga saumu yake katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini hajui atapata wapi futari. Wapo ambao tumeweza kuwapa futari, lakini kundi hili tumeona hata ukimpa maharage bado yatamsumbua kutafuta mkaa, mafuta na vitu vingine. Tukaona njia pekee ni kuwapikia chakula ili na wao waweze kutabaruku futari. Na futari hii pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini tumeshirikiana pia na ofisi ya mbunge wa jimbo la Muheza, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA, lakini pia tumeshirikiana na watu wa Islamic Help, Direct Aid, lakini pia na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Muheza. Hali kadhalika wananchi mmoja mmoja wamejitolea vyakula, wamejitolea nguvu zao, lakini pia wamejitolea fedha na vitu vingine kuhakikisha hili jambo linatimia. Na kama mnavyoona tuko hapa kwenye ukumbi, pia ni watu waliojitolea kwa ajili ya ibada hii. Ibada hii ya kufuturisha kwa watu hao itafanyika kwa siku tatu. Kwa siku tunakadiria kufuturisha watu 1000, lakini naamini wanaweza wakaja zaidi ya 1000. Lakini tumekadiria chini kabisa watu 1000, na tunaamini na katika hizo siku tatu tutaweza kufuturisha watu zaidi ya 3000. Malengo yetu ya chini ya 3000 kwa siku. Mimi niwaombe rai yangu wale wote ambao wanaona wana uhitaji wa futari katika wilaya ya Muheza, kuanzia saa 12 itapatikana hapa, eneo la kufanya ibada lipo. Baada ya ibada basi watu wote tunajumuika kuweza kupata futari.